Salaam na Tanzania yote mpo. Back to senders, back to senders, back to senders through Golgotha. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the son of General Pastor Joshua Makondeko, the sniper one flash ya radi, the sniper one flash ya radi, anakukaribisha wiki hii kuanzia Alhamis hadi Jumapili katika operesheni kubwa ya kinabii Back to Senders, Back to Senders, Back to Senders through Golgotha, yaani rudi kwa aliyekutuma kupitia Golgotha. Ni kuanzia Alhamisi hii hadi Jumapili, kila siku saa 9 jioni.
Unaendeleaje Neema?
Naendelea vizuri sasa hivi, namshukuru Mungu.
Neema, ulikuja hapa lini?
Nilikuja siku ya Jumatatu asubuhi.
Jumatatu, unamaanisha Jumatatu ya juzi.
Ndiyo.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Buza.
Umetokea Buza.
Ndiyo.
We ulikuja hapa, ulitusikia wapi?
Nilisikia ilikuwa siku ya Jumamosi, niliwasikia katika redio.
Ulitusikia redioni?
Ndiyo. Ilikuwa nia yangu kwa sababu nilishadhamiria kwamba nikimwona Nabii Joshua, niliweka imani kwamba mimi tatizo langu litapona.
Nikimwona Nabii Joshua leo, umeniona, tatizo lako linakwisha. Sasa siku ya Jumatatu ulikuja siku ya kliniki ya watu maalum.
Siku ya Jumatatu nikaamka saa 10 na nusu usiku.
Za usiku.
Na mwanangu nikamwamsha nikamwambia tujiandae. Tukajiandaa tukaanza safari. Nilipofika kwanza nilijisikia amani kajile Mungu nilichokuwa natafuta nimepata sasa.
Ulipofika tu, uliponiona tu ukasema nilichokuwa natafuta nimekipata.
Pata.
Leo hii upate ulichokuwa unatafuta. Ulikuwa una tatizo gani?
Mimi nilikuja baba, nilikuwa nasumbuliwa na ukimwi ndani ya miaka 3.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Ugonjwa wa ukimwi ndani ya miaka 3.
Alikuwa anasumbuliwa na nini? Ndani ya miaka mingapi?
Mitatu.
Sasa ulipokuja nabii alifanya nini?
Nilipokuja nikamwelezea tatizo langu na nabii akaniambia ninunue maji, akaniambia ninunue maziwa, akaniambia ninunue asali, akaniambia ninunue na chumvi na damu ya Yesu.
Na damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Piga kelele, sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Ongea kwa sauti, sema damu ya Yesu. Nikaviombea, ukaenda ukavitumia.
Ukaviombea ndio. Mimi nashukuru Mungu nilianza kutumia kuanzia Jumatatu, nikaja hapa Jumanne, nikaja hapa Jumatano, Alhamisi, Ijumaa nabii ukaniambia nenda kacheki afya yako. Nikaenda, nilipotoka hapa ibadani nadhani nilifika nyumbani ilikuwa saa 3 na usiku, sikulala. Nilifika nikamhudumia mwanangu, nikamwambia nakuja, nikaenda hospitalini. Nilipofika nikapata huduma, nikacheki afya yangu. Nikaambia mama subiri majibu. Nikasubiri majibu, lakini nilikuwa na imani kwamba mimi nilishapona. Nilipoitwa Neema, njoo uchukue majibu yako, nikaenda nikaambiwa dada, damu yako ni safi, hongera.
Na umeteseka na ukimwi kwa muda gani?
Nimeteseka na ukimwi ndani ya miaka 3. Mwaka juzi ilikuwa nusu nusu nifi, kwa sababu nilikuwa hata kutembea siwezi. Shahidi ni mwanangu huyo hapo, Godfrey Kesi.
Yuko wapi mwanao? Njoo Godi.
Huyu mwanangu ndo alikuwa kama msaidizi wangu. Baadhi ya ndugu walinitenga.
Kwa sababu ya hali yako.
Ikawa hata wakunifulia nguo hakuna. Mwanangu huyo alikuwa darasa la 4. Alikuwa akitoka shule, mwanangu ndo alikuwa ananifulia nguo.
Ugonjwa wa ukimwi, lakini Mungu wangu amekuponya.
Ndio. Ameniponya kabisa, sasa hivi siumwi tena kwa jina la Yesu.
Na unakumbuka baada ya kuombea vile vitu na nikakupa kwenda kuvitumia, nilitamka neno gani?
Uliniambia kuanzia leo ukimwi umefutwa, hautoumwa tena.
Nikwambia nimefuta ukimwi juu yako, hautakuwepo tena.
Umefuta. Ndio. Ndio.
Leo nafuta mateso yako, hayatakuwepo tena. Leo nafuta maumivu yako, hayatakuwepo tena. Alikuja hapa akiwa anaumwa ugonjwa wa ukimwi uliomtesa kwa muda wa miaka 3 sasa, na baada sasa ya kuja nikamwambia nimefuta na nikamfanyia operation ya kinabii, na haya ndio matokeo aliyorudi nayo. Hii ni karatasi yako, si ndio ya kwako? Hii ni ya kwako, imeandikwa Neema Gabriel Buza, tarehe 10 mwezi wa 4.
Ndio. Ndio.
Una miaka 34, si ndio eh?
Ndio. Ndio baba.
Alafu kwenye HIV imeandikwa negative na saini ya technician, si technician, saini ya daktari yuko hapo. Sema fire. Wanaenda kusaini afya yako sasa katika jina la Yesu.
Huyu ni Mama Peter, anaitwa Josephine. Yeye alikuja hapa akiwa na kisukari pamoja na pressure, lakini vyote ulivifuta.
Kisukari pamoja na pressure.
Ndiyo nabii.
Mama Mkuria, Bwana asifiwe.
Amina baba.
Ukuja lini?
Nimekuja mwezi wa tatu.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuka na sukari ya kushuka na pressure.
Na pressure imekusumbua kwa muda gani?
Ni muda mwingi.
Muda mwingi. Nini kimetokea?
Nimekimbia.
Sukari na pressure imeondoka.
Ndio.
Mbio. Haipo tena.
Havipo.
Havipo.
Ndio.
Nani kakuponya?
Sniper one.
Sniper one.
Baba wa wajane. Baba wa wajane.
Baba wa wajane.
Nakwambia. Mungu akupe nini?
Hebu nikongee tano mama. Umetisha sana baba wa Kikuria. Pressure na kisukari kimeondoka.
Kimeondoka.
Leo naondoa ukimwi wako katika jina la Yesu Kristo. Leo naondoa kisukari chako katika jina la Yesu. Ulikuja mgonjwa, unarudi mzima.
Narudi mzima.
Operation ndio bado haijaondoka.
Na imani nayo itakimbia kwa kupitia mkono wako.
Leo hii inakimbia, leo hii.
Ikimbie.
Leo hii nyosha mkono wako kwake. Nimefuta operation hii katika jina la Yesu Kristo. Ungesema mina nifute alama yote ya kichawi yako katika jina la Yesu. Na nimetamka mwanamke huyu ni mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Nimechomoa hii, nimewachomekea. Piga kelele, sema back to senders.
Back to sender.
Mungu amemponya kisukari pamoja na pressure, lakini anatamka ukombozi katika uzao wa tumbo lake.
Amen.
Na watoto wake wote ni nyota na watang'aa daima katika jina la Yesu.
Amen.
Kisha nimeona katika tumbo la mwanamke huyu ametokea mchungaji.
Amen.
Huyu kijana anaitwa Samsoni ni mchungaji. Huyu kijana ni mchungaji, ni mchungaji, ni mchungaji. Nenda kapiga magoti madhabahuni.
Ratiba za kumuona nabii ni kila siku saa 2 asubuhi, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.